Kwa kweli saa hii nimefanya kazi yangu pale Somalia zaidi ya miaka 8, sasa inaelekea miaka 9. Na kila siku kukija huwa naamuka nikiwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu nikiwa mtoto babangu alikuwa anaongea sana kuhusu Somalia, hasa kwa sababu ya njaa ya huko. Na nilipojipata nimeenda huko na niliona kama natimiza ile ndoto nilikuwa nayo ya kutaka kwenda huko. Na hata kama ni nchi ya shida, na kwa sababu ya vita na unajua pale mambo ya security ni ngumu kwa sababu ya yale makundi yenye huwa yanalenga wafanyikazi wa utozi wa misaada ya kibinadamu. Hata kama iko hiyo shida, huwa tunafanya kazi kwa kuzingatia usalama wetu kwanza kabla tuende kusaidia. Lakini ijapokuwa iko hiyo changamoto, pia kwa sababu ya ile ya kujitolea, mimi huwa ninaona kwangu kwamba natimiza ile ninaita kama personal or childhood ambition imetimika hivi kwamba sijipati kama ninahisi kama kazi inanichosha ama ninachoka pale kwa kufanya kazi kwa hiyo nchi ya Somalia yenye iko na hiyo shida ya security. Na kwa sababu ya hiyo huwa ninajipata hata kwa wenzangu wenye nafanya kazi nao, hata kutoka kwa ndani ya ofisi yetu na serikali na mashirika mengine ya kutoa misaada kama NGOs, huwa tunafanya kazi pamoja na inakuanga ni rahisi kwa sababu sasa imekuwa ni kama tunafahamu nini tunahitaji na tunafanya kazi kwa kuzingatia zile humanitarian principles zenye zinatuongoza na kuzingatia usalama wetu, alafu ndio unapata kazi inakuwa ni rahisi kutekeleza.
Siku ya kutoa misaada ya binadamu, maadhimisho yake ni tarehe 19 na kauli mbiu yake ni kwa vyovyote vile.
Naam.
Siku ile, kauli mbiu ile, mada kuu ile, kwako wewe inakuwa hai vipi ukiwa kwenye kazi yako?
Mada ya mwaka huu kwa vyovyote vile kwa hii siku ya kutoa misaada ya kibinadamu, vile umesema kwa vyovyote vile, kweli kama mimi kama mfanyikazi wa UNOCHA, ni kama inanilenga hii kwa sababu kwa ile kujitolea kwangu kufanya kazi na kufikia wale wenye wameathiriwa na inanifanya nihisi kwamba siku hii ni kama ni siku yangu. Kwanza kusherekea mimi kama mfanyikazi wa utozi wa misaada ya kibinadamu na pia kufurahia ile kazi ama ku recognize, kutambua ile kazi ninayofanya kweli iko na manufaa na inatambulika, si kwangu peke yangu na shirika lenye ninafanyia, but pia hasa wale wenye wameathiriwa na wameathirika kwa njia mbalimbali na wanahitaji misaada yetu.